Itakuwa na timu yake na zitashindana vikali sana. Nafikiri hiyo itatosha kuwapa introduction, kipindi kitakuwa na tuseme na mvuto kiasi gani, kwa sababu kuanzia mwanzo hapa sisi sio marafiki, sisi tutakuwa na timu zetu kila mtu na timu yake ambayo zitashindana na hayo mashindano jinsi tulivyopanga itakuwa very very exciting. Sasa niombe tu kuambia, niombe majaji wapya na wa zamani wawasalimie kidogo, mimi nishawasalimia. Christian Bella, please salimia wananchi.
Okay, na bwana, habari zenu ndugu zangu. Mko poa? Nisogee hapa. Basi broda, yeah. Tupishane tu. Habari zenu tena ndugu zangu. Mko salama? Okay, nafikiri nina furaha sana kuwa kama judge ya BSS msimu huu wa mwaka 2020 season 11, right?
Yeah.
So nasikia furaha sana kwa sababu sisi ni watu ambao tunahitaji sana kusupport vijana ambao wana talent. So nafikiri safari hii mimi nitatoa ujumbe kwa watu watakao kuja kushiriki na wahitaji sana. Nafikiri wanajua kwamba King of the Best Melodies niko ndani ya nyumba. Kama unaamini kama una talent, jua kwamba lazima nitoe King of the Best Melodies au Queen of the Best Melodies mwaka huu. Niko pale kwa ajili ya kuwa support. Nitakuwa na nyie bega kwa bega kwenye timu yangu. Nafikiri ndio itakuwa timu itawafunika timu ya wenzangu wote. Nitahakikisha timu yangu itakuwa timu kali. Mimi mwenyewe nitakuwa na coach kabisa ili niwafunike majaji wenzangu. So natoa tu mwito kwa vijana wote ambao wana talent, ambao wanaamini kama wana talent, wasio na woga waje. Hata kuna vijana wengine pia hata season iliyopita labda kupata nafasi vizuri ya kupita, lakini labda wamerudi nyumbani wamefanya mazoezi, wana nafasi bado kuja kuomba kufanya maombi, si ndio madam?
Ndio.
Okay, sasa kwa hiyo vijana ambao wanaamini wana talent, sina nyingi ya kusema. Nataka tuwaje. Christian Bella niko hapa kwa ajili yao. Tutatengeneza timu ambayo itafunika timu ya Ommy, timu ya Master J, timu ya Madam Rita. Tutatengeneza timu moja kubwa sana. Lazima King of au Queen of the Best Melodies apatikane. Alafu baada pale atakuwa msanii mkubwa mbele ya jamii. Lazima kieleweke mwaka huu. Asante sana, ni hayo tu.
Asante. Move here. Wait, move hapa. Dimpoz.
Yes.
Sasa nimwombe Ommy Dimpoz awasalimie na atuambie ajinadi kidogo. Sogea kwa hapa.
Aha. Mambo vipi jamani? Mna matatizo gani? Mbona hamuitikiaji?
Mwenzangu.
Eh?
Sound inaingia kwenye kamera.
Eh?
Sound inaingia kwenye kamera.
Au sound itaingia kwenye kamera? Okay, anyway. Nafikiri salamu ni kwa wale ambao wanatuangalia kupitia channel zenu, wazee wa content. Kikubwa zaidi nimefurahi sana kuwa mmoja wa majaji wapya wa Bongo Star Search ambayo mwaka huu imekuja na slogan ya kwamba mpya kubwa na nusu. Kwa hiyo na mimi nimefurahi sana kuwa part of the team na ni heshima kubwa kwa sababu kama unavyojua hii ni platform kubwa sana ambayo sisi wenyewe kabla hatujawa na majina wala hatujajua kama tutakuja kuwa kina Ommy Dimpoz ilikuwepo, na pengine zamani zamani huko katika wale waliokuwa wanapanga misururu pengine tulikuwepo, sema hatukufikia ile mpaka kuingia ndani tulikuwa wale waloliwaliwa huku nje. Naona kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu mimi kuungana na Chief Judge Madam Rita pamoja na ndugu na kaka yetu hapa Master J, lakini pia vile vile kama unavyojua mimi nimepata bahati hii kwenye majaji wapya, tuko na ndugu yangu kutoka nchi moya Christian Bella Obama. Kwa hiyo kidogo nafikiri mimi mwenyewe cha kwanza nilivyoambiwa bwana Ommy, safari hii tunataka na wewe uwe moja kati ya majaji wetu, cha kwanza nilichoangalia kwanza wako kina nani. Kwa hiyo nilivyojua tu kwamba kuna nini, kuna Bella ukiacha na Chief Judge na Master J, lakini pia mshereheshaji wetu Bwana Matege naye yupo.
Kwa hiyo nikasema basi hiyo nzuri, nafikiri vibe itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo hicho ndo cha msingi zaidi, lakini kama unavyojua wanasema huu mfumo mpya tutakuwa na timu ambayo itakuwa team Master J, team Christian Bella, team Madam na mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunataka tulete mfumo mzuri ambao utakuwa wa kipekee na wa kitofauti. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi washiriki waje. Mimi mwenyewe najaribu sasa hivi kuanza kushtua shtua watu kina Dogo Dimpo wote, jamani njooni mje kushiriki. Umeona bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi ndio hicho, nashukuru sana na tuendelee kuwa pamoja. Mikoa ambayo imeshatangazwa kuanzia Mbeya, Arusha, Mwanza, Dodoma pamoja na Dar es Salaam wajiandae, tunakuja kuleta mabadiliko na pia vile vile tunakuja kuleta Bongo Star Search mpya kubwa na nusu.
Na nusu.
Asanteni sana.
Master, tafadhali sogea hapa kwenye tusalimie jamani, habari za Rombo.
Sasa kuna nini kubwa? Nilijua hii ni kubwa na nusu, kumbe ndo yale yale. Tumeanza na majungu haya. Asalamu alaikum wa Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Mi sihitaji kuongea sana kwa sababu ni msimu wangu wa 11. Uwezo wangu unafahamika, kazi yangu inafahamika. Mi naomba tu nishukuru kamati kuu ya Benchmark 360 na wajumbe wote kwa kunichagua kuwa one of the judges kwenye BSS msimu huu wa 11. Nahakikisha kama kawaida nitafanya kazi kwa bidii, au sio? Na kwenye swala la utimu, hawa ni vijana, hawa ni wadogo zangu. Nyie mmeanza mziki, mimi ndo nimewapokea nyumbani, nimewalea. Kwa hiyo hamwezi kushinda kwenye timu, nyie ni wadogo sana. Sana sana mtanishinda kwenye pamba. Lakini kwenye kazi sidhani kama watanishinda. Kwa hiyo mimi na hakika ndo nitatoa washiriki ambao ndo wakali kuliko hao wengine wote. Hawana lolote, hawezi kunizidi, ni wanangu, ni watoto. Zaidi ya hapo naomba niseme tu kwamba washiriki wote waje. Huu ni msimu mpya. Kusema kweli, Benchmark 360 wamejipanga tofauti pamoja na Star Times. Wamejipanga tofauti. Mi format nimeiona ni tofauti na hiyo miaka mingine ya nyuma. Naomba waje kwa wingi. Kama mlivyoona tumeongeza majaji wawili ambao mimi nawaaminia. Okay? Ni wakali, wanafanya vizuri mpaka leo kwenye industry yetu, wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo ni watu ambao mimi naaminia sana kwamba wakifanya maamuzi au uchaguzi wote utakuwa ni uamuzi mzuri, kwa sababu wao wenyewe ni masuperstar na wao wenyewe ni vocalist bora. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, asanteni sana.
Ndio. Benki inahusika. Kwa hiyo kitu kinachohusu benki ni nini? Tutatangaza tena. Yeah. Zawadi itahusika na itakuwa ni hela, lakini italetwa kitofauti kwa mshiriki. Unaona, lakini niseme tu kwamba lengo kubwa la watu kushiriki BSS isiwe tu ni hela. Hela zitakuwepo, watalipwa, ni zawadi, lakini naomba washiriki zaidi kuonesha vipaji vyao, kwa sababu ni lengo zima la BSS ni watu kumulika vipaji vyao. Zawadi itakuwepo, inaweza kawa kama ya mwaka jana au ikaongezeka, lakini hiyo pia nayo tutawaelezea kuhusu zawadi, tutakuwa mnaona. Lakini yes, zawadi ipo, na mimi nachoomba washiriki watakaokuja mwaka huu, mfumo tuliotengeneza itakuwa ni platform kubwa sana wao kutoka, hata kama asipokuwa mshindi. Umenielewa? Yeah, tumetengeneza mfumo huu kwa sababu mimi nahisi kutoka ni kikubwa kushinda zawadi. No? Lakini zawadi lazima iwepo. Yeah. Alafu issue ya MESHACK. What is it? Kuna mtu anauliza kuhusu MESHACK? Nyingine? Na swali lingine?
Labda kwa kuongezea kwenye kwa kuongelea ishu ya zawadi, nikiongezea tu alichozungumza madam, alichomaanisha kwamba kwenye upande wa zawadi kutakuwa na uwazi zaidi.
Ongelea issue ya MESHACK. Sijaelewa nasema.
Yaani nikimaanisha kwamba zawadi itakuwepo kama kawaida, lakini kutakuwa na uwazi zaidi jinsi ya ugawaji wa zawadi.
Kwa hiyo tutaitangaza, ambao tutakuja tutatangaza tena kwamba ni kiasi gani na nini na nini na zawadi gani. Zawadi ziko nyingi sana, ukianzia kwenye upande wa Star Times wenyewe mpaka kwenye upande wa Benchmark.
Kevin, mwambie hivi nakupe karatasi.
Kwa hiyo zawadi zitatoka nyingi, lakini jinsi ya ugawaji kuna system mpya ambayo tutaitumia ambayo itakuwa so transparent. Yeah.
Nini kuhusu nini?
Labda swali lingine, na mtu anaona ananyanyua mkono.
Kumalizia kama hamna maswali, tunaanzia Mbeya ambako ndo MESHACK Fukuta anakotokea. Tutakuwa naye ana kazi zake ambazo tumeshasimamia nazo ambazo zitakuwa zimefanyika, na niwahakikishie kwamba MESHACK zawadi yake alishapewa yote. Maana kuna fununu fununu mitandao wanahisi kwamba labda tumemwambia aseme amelipwa. Hebu niambie wewe utapewa shilingi ngapi ili useme umelipwa? Kusema na ukweli, kama siwezi kukulipa nitapataje wapi hela ya kukulipa ili udanganye nimekulipa? Think about it. Kwa hiyo MESHACK amepata hela zake zote na vitu vyake ambavyo tumemwahidi tumefanya na tunaendelea kufanya kama tulivyoahidi. MESHACK has his money. Nirudie, MESHACK amelipwa pesa zake na washindi wote wa BSS walilipwaga pesa zao. Sawa? Yeah. Naona imeisha.
Kuna swali la niongeza, ndugu wajumbe?
Malize. Swali.
Nasikiliza.
Yeah, nilikuwa na swali.
Ndio.
Kwa majina naitwa Fredrick Nestori kutoka gazeti la Mtanzania.
Ndio.
Swali langu nilikuwa nataka kuuliza kwamba umesema kwamba kutakuwa kuna timu ambazo kila jaji atakuwa na timu yake, na timu siku zote hutengeneza matabaka kama mnavyojua, na ikitengeneza matabaka itafanya watu wakose ushiriki, wasanii ambao watashinda hapa wakose ushirikiano mbeleni huko watakutana kikazi zaidi.
Ndio.
Je, katika hili je,
Sio kweli, haiwezekani, sio siasa. Hii ni haiwezekani kwa sababu mashindano ya kisha tunamwangalia matabaka.
Unataka kumjibu? Unataka kumjibu?
Sio kwamba mtu hana kipaji, wote wana vipaji.
Unaweza kujibu kuongezea.
Tunafanya ushindani ili uwe mkali, ili watu waweze kuboresha vipaji vyao.
Ndio point hiyo kasema.
Kwa hiyo wataendelea kuonyesha vipaji. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba matabaka yanaweza kukataza mtu asiendeleze kipaji chake. Anaweza akishinda akaingia tabaka la huku na huku, huwezi kujua.
Kwa kugusia tu ni kwamba ile inaongeza chachu katika shindano, lakini haimaanishi, na ni mfumo ambao unatumika ukiangalia mashindano mengi yanayofanyika duniani huko.
Kuendelea. Duniani.
Wanaweka team team.
Ni kitu wanatengeneza tu kuongeza chachu na watu wa kutengeneza bidii na nini, mwisho wa siku mshindi anapatikana, lakini sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza, kwa sababu mwisho wa siku watakaa labda kempu moja na ni vitu vya kawaida.
Asanteni sana waandishi wa habari, lakini wakati mnapata interview na majaji hapo nje, wengine tunakuwa tunaendelea tunapata chai hapo, tunaendelea tunapata chai, kila kitu nini, mambo yanakaa sawa.
Mimi naona chai muhimu.
Chai ndo muhimu.
Chai ndo muhimu.